Mashujaa wenyeji hapa wanakutana na Pamba Jiji kutoka jijini Mwanza. Miamba hii hapa, timu zote mbili ni timu ambazo zinapokutana huwa mechi kali kabisa. Utofauti wa alama mbili tu katika ligi kuu, lakini katika michuano hii ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB wote wamevuka vigingi vingi mpaka kufika hapa. Kikosi cha Salum Mayanga, kocha mpya huyu, ikiwa na mchezo wake wa kwanza. Lame Kanyonga yupo langoni, nafasi ambayo mara nyingi huwa anacheza Yona Amos. Afu ya uamuzi yupo Ramadhan Kayoko, Frank Komba. Kikosi cha Pamba Jiji cha Fred Felix Minziro yupo Mohamed Kamara, golikipa raia wa Sierra Leone, golikipa wa zamani wale Matamkas. Salum Mayanga ambaye amechukua timu hii siku za hivi karibuni. Fred Minziro, fullback ya zamani ya wananchi Young Africans, ndiye kocha mkuu kwa sasa wa kikosi cha Pamba Jiji. Ramadhan Kayoko amesafiri kilomita nyingi kutoka Dar es Salaam mpaka magharibi mwa Tanzania. Ilipo Kigoma ndipo ambapo mchezo huu unapigwa. Yusuf Dunia, Dunia off target. Kiungo wa zamani wa Gwambi na kutoka Misungwi ondosha kenda kudhibiti, lakini ni ajali imetokea katika mchezaji waongoza njia, na hivi ndivyo ambavyo walikutana Abdul, kama ambavyo Zakaria ametupa slomo na kuona kilichotokea. Mashabiki hao wanashangilia kwa nguvu. Mpira mrefu ule katika nafasi, Gamal Abdul Nasir ameukamata golikipa, lakini tayari ni penalty. Penalty. Mashujaa. Mohamed Kamara anashangaa, anakataa kata kata. Baki ya kulia ambaye alisogea na kwenda kulia taki box, alikwenda kudhibiti mpira. Mohamed Kamara akamshika kidogo tu, Gamal naye akajirahisisha na kwenda chini. Mashujaa, golikipa wa zamani wa Horoya Athletic Club. Mundhiri Vuai imegonga chuma, imerejea ndani. Cheda Vuai ameucheza tena mpira hatari pale langoni. Mundhiri Vuai golikipa amekwenda kucheza mpira ule, bado unaondoshwa mbali zaidi, kipenga kimesikika. Vuai alikwenda kuchonga mkwaju wa penalty, ukala chuma ukarejea tena ndani katika pochi na wakauklia tena. Deus Kaseke kaupiga wa kwanza, wakenda kule Mundhiri Vuai tena kenda kuchukua, wakenda kukutana na golikipa Mohamed Kamara ambaye jaribio hili la mkwaju penalty halikufanikiwa kuingia, na katika clearance, katika kufagia mpira, tazama Mundhiri Vuai alikwenda kuugonga mpira ule, golikipa akaenda kuucheza na akakutana na Mundhiri Vuai, ni wenyewe wawili walikwenda kuweka kwenye gamba ile. Crispin Ngushi ameiacha pasi ile kwa Cheda, imepita upande wa pili, tayari ni offside. Amepitishwa tena Abdul Nasir Gamal, ameweka ndani huku Cheda ameitenga tena vizuri. Idrisa Stambuli anapiga kibuyu, kimesikika na ni foul. Amefanya madhambi na kadi ya njano anaonyeshwa. Christopher Oruchum saa yupo na Pamba Jiji. Christopher Oruchum mara kadhaa amekuwa akicheza kwenye kikosi cha taifa cha Kenya, Harambee Stars. Alikwenda kudhibiti mpira Idrisa Stambuli akataka kushuti, lakini Oruchum Christopher akanyanyua guu lake lile na kwenda kumfanyia madhambi kipande cha mtu Christopher Oruchum. Baraka off target.
No, haina umuhimu, haina umuhimu hata kidogo. Sio muhimu.
Kwa guu la kulia Baraka Mtui akaikosa target. Mchezo mpira kwa kichwa na pasi ni ya moja kwa moja. Mundhiri Vuai ndani ya box, Mundhiri Vuai anautoka nje, hatari langoni, Karihe anakataa golikipa Ali Cheda. Pasi nzuri imepokelewa pembeni kule, Mundhiri Vuai, Mundhiri Vuai, nyavu ndogo limekataliwa jaribio lake. Nyota wa zamani wa KVZ kutoka Zanzibar, kwa guu la kulia alinyosha mpira ukaenda nje ya
Zimeongezwa.
John na Kibinge, pasi ndefu ile kwa Deus Kaseke na imefika hatari langoni kule. Oh, wow! Wanatangulia TP Lindanda. Alain Mukeya anawatanguliza, wanakawekamo, watu wanashangaa. Pasi ndefu pinpoint ilitoka mbali kwa John na Kibinge, ikaenda kwa Deus Kaseke, imetoka Uganda ikaenda Tanzania Mbeya, ikamaliziwa Lubumbashi DR Congo.
Goal for Pamba Jiji FC, scored by jersey Alain Mukeya.
Alain Mukeya kiwa zinaendelea. Alain Mukeya, Mukeya Alei, John na Kibinge anakataa golikipa Lame Kanyonga, na mpira umekwenda nje. Lame Kanyonga mara hii amekataa mipango mizuri ambayo ilitengenezwa na safu ya kushambulia ya Pamba Jiji. Ali Ramadhani nyuma ya mpira, Ali Ramadhan, Lame Kanyonga ameudhibiti
Kipindi cha kwanza kimemalizika, mchezo baina ya Mashujaa FC na Pamba Jiji FC.
na Ramadhan Kayoko kutoka Dar es Salaam amezimaliza dakika 45. Kandanda imeanza kutoka Lake Tanganyika. Mundhir Vuai amemimina cross ndani kule, anacheza kwa kichwa, anakataa kama Spiderman. Kamara, jaribio la mashujaa wa Lake Tanganyika, na yeye ndo amekuwa shujaa, ameikataa na kuipa lifti ikenda zake nje. Aliupa mafuta mpira wa kichwa ule. Ndi foul ni mara 9 kwa Mashujaa, mara 9 kwa Pamba. Imejazwa ndani huko, hatari au umepita, lakini ni salama, imepita salama bwana. Ilikuwa hatari, ulipitishwa mpira chini chini, namna ulivyodunda ukampotezea timing golikipa. Hakuwa mtumwa, ameweka mpira pembeni huku, amepita Abdul Nasir Kamal. Kamal, oh! Abdul Nasir Kamal alipiga alichotaka kukifanya Mundhir Vuai, ndio vile vile ambavyo mastreka wanafanya. Wakati huu katika bench Salum Mayanga anateta jambo na wachezaji wake wa akiba kwamba nini wanatakiwa kukifanya endapo itatokea akapewa nafasi yeyote yule. Nyuma ya mpira Ulome ameujaza ndani, unachezwa kwa kichwa cha kuokoa. Clear njia ule ameendelea kusogea zaidi, meacha pasi nzuri ile, menyoshwa mpira mrefu ule na unakwenda nje. Mundhir Vuai ameutenga pembeni huku, Abdul Nasir ameujaza ndani kule, umepita. Cross nzuri ile, Emmanuel Martin ameujaza tena kule, Daniel Yanga, ni kona, ulipita mpira ule. Kamara Kasindi amenyanyua mali ile ndani ya box, umepita. Simba Young Africans jaribu kusogea, anakataliwa, hatari langoni, anakataa golikipa, ana uzima kabisa. Pembeni Emmanuel Martin, cross amejaza ndani, Lianga, hatari, unaondoshwa mpira. Balama Mapinduzi umesafishwa mpira mbali, lakini amekanyagwa Balama Mapinduzi na kadi nyekundu anaonyeshwa Pauline Kasindi De Bruyne, anaitwa nje kwa kile alichokifanya kwa Balama Mapinduzi wakati anafanya clearance ya kuondosha mpira. De Bruyne akamkanyaga Balama Mapinduzi. Nimekuonesha kadi nyekundu, naenda bench. Aliunyanyua mguu akaenda kumkanyaga katika kiuno. Dangerous play, foul mbaya kweli kweli, kadi nyekundu moja kwa moja ameonyeshwa Pauline Kasindi. Baraka Mtui maujaza ndani kwa kichwa na ukamata golikipa Mohamed Kamara. Ulipigwa mpira, Abdul Malik Zakaria Akauflip kwa kichwa, umejazwa mbele, umechezwa mpira kwa kichwa, ni kona, na mwamuzi amezimaliza dakika 90 za mchezo huu zikimalizika kwa ushindi
Dakika 90 zimemalizika.
kutoka uwanja wa Lake Tanganyika, Kigoma.
Mchezaji bora wa mchezo wa leo ni kutoka Pamba Jiji FC,
Mashujaa 0 Pamba Jiji 1. Full time, nikutakia jioni njema.
jezi.